Alhamdulillah.
Bismillah. Allah Allah. Assalamu alaikum.
Mashaallah.
Salim, Salim, stand up.
Mzee.
Aha.
Salim.
Jambo. Halak.
Aha.
Mashallah.
Alhamdulillah. Hii ndo reception yetu na ukhti wetu yuko hapa, sekretari Bi Aisha, na mgeni wetu vile vile hapa mashaallah.
Aiyo. Ndio ndio.
Aha. Kwa wageni wote wakija wanafikia hapa kwanza, naam. Alafu tena ndo tuna kijana wetu mwingine wa IT na nini, lakini hakufika leo kidogo, anaumwa.
Tayeb. Amekaa.
Na tunayo nyingine hii lakini
Hii ndio kama wenyewe tunakutana, tumekuja Firdaus, lakini
Mashallah. Mm.
naam.
Kullu masahif.
Ewa naam, masahif wa juzu Baghdadia qaida.
Aiyo.
Naam. Hizi ndo zile ambazo tunafanya India hizi.
Mm.
Mara kwanza tulifanya mara kwanza tulifanya hizi, alafu mara ya pili tukafanya hizi.
Kwa jina lenu.
Lakini sasa hivi tumeshafanya misahafu takriban tuna kama container futi 20.
Mm.
Container nzima inshallah iko njiani inakuja.
Ndio ndio.
Kwa hiyo itakuwa na nembo yetu vile vile hapa. Na zote tumezifanya India, zimeprintiwa kule.
Mm.
lakini quality nzuri, quality kama ya Saudi.
Quality yake mzuri mashallah.
Naona nzuri sana hii.
Alhamdulillah.
Quality nzuri kabisa.
Na
Mashallah.
Na hizi tulizofanya mara kwanza tumegawa Tanzania nzima,
alhamdulillah.
Mashallah.
mikoa yote na vitongoji vyote.
Na alhamdulillah.
Hasa vijijini sisi sio sana, sisi tunadili na watu wa vijijini.
Wa vijijini naam, ewa.
Sasa vijijini tunakwenda wenyewe mguu kwa mguu.
Na ndio kwenye mahitaji zaidi.
Ewa naam, sahihi sahihi, na alhamdulillah.
Sisi bwana hapa mjini ukawa kila mmoja anatoa, naona kwa nania makubwa, lakini ukienda kama huko Kigoma ndani ndani huko sijui Mpanda,
Naam. Na
Sana sana
hakuna mtu
kabisa.
sana.
anayefika.
Alhamdulillah. Naam. Lakini baadaye hii tunatarajia kuweka ile meza kama ya ofisini kwako.
Itakuwa studio.
Ndefu ile, kama tuna meeting ndogo ndogo hapa, naweza tukafanya meeting hapa ya.
Viti mnaweza kukaa meeting yote. Conference.
Naam. Alhamdulillah. Alafu tuna ofisi nyingine ambayo ndo tunaitumia sisi hii. Mashaallah. Alhadi we karibu.
Tayeb, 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 tayeb.
Alhamdulillah. Au ukitaka kwa katibu ni pale.
Hapa tafadhali, twende sawa.
Na Sheikh karibu.
Hapa sawa.
Alhamdulillah.
Vitu vingine hivi.
Sheikh Hassan,
Allah.
Returns zote ziko hapa. Yani mambo yote ya kiserikali tunadili nayo sisi wenyewe direct.
Ndio ndio. Mm.
Yale mambo ya project, huyo ukhti ambaye ni accountant vile vile ni secretary, amesoma Malaysia.
Mm.
Ni kijana, ni msichana hodari, anajua Kiarabu vizuri, English anaongea fluency, kwa hiyo ndo tuko naye.
alhamdulillah.
Lakini yeye si mtu wa kamera kamera, hapendi mambo ya kamera, ndio maana anajificha.
Neno zuri na heshima binti.
Ewa naam, kabisa kabisa.
Si mtu wa kamera kamera.
Alhamdulillah. Na pia jengo lina fikiri mwenyeji lina ghorofa 7 hivi.
Ah, mashallah.
Lina ghorofa 7. Kwa ghorofa ya kwanza
Sogezee maiki bana nimsikie vizuri.
jengo letu lina ghorofa 7.
Na ghorofa saba.
Kwa hiyo ghorofa zote 6 zimeshapangishwa sasa hivi.
Oh.
Kila floor moja ina apartment 2. Moja iko upande huu, moja upande huu.
Kimakazi au
Kimakazi, naam. Kwa hiyo kuna wapangaji na familia zao na zote ziko full.
Na zote zimechukuliwa.
Oh, mashallah.
Zote ziko full.
Na mtu akitoka tu hatumrudishi tena. Kwa sababu ilijengwa kwanza kabla ya kupata kwanza kupangisha watu wa kawaida. Walikuja watu wa Shifa, hospitali kuu imejengwa hapo chini kama unajua.
Mm. Ndio.
Walitaka building lot, tukaambia okay sawa, sisi tumekwama, mtaweza kutumalizia baadhi ya mambo madogo madogo, AC na nini, tutawapa. Sasa wakawa wanajishauri. Tulivyoanza kuona watu wanaingia hapa, sababu kodi yetu ukiangalia kwa quality tuliojenga hapa ni rahisi, sisi tunakodisha milioni 1 na service charge 100,000. Kwa hiyo jengo kama yale jirani wanakodisha dola 700, dola 800, quality kama ya kwetu.
Zaidi, zaidi.
Na bado kuna service charge ya dola 100 ambayo ni 280,000. Kwa hiyo kwetu wote ni nafuu. Sasa tumeshakodisha, tushafika floor ya 5, wanasema na wao wanataka kuchukua jengo lote. Tukaambia hatuwezi kuwafukuza watu. Kwa tukawapa floor 2 wao, tunaendelea. Sasa akitoka mtu wanaingiza daktari. Wote madaktari. Sababu wote wanaokaa hapa ni madaktari.
Ah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Na tumepata bahati nzuri, ni watu wote wastaarabu.
Husikii hata kama, huwezi kujua hata kama humu ndani kama kuna watu wanaishi.
Mm.
Ni kimya.
Kimya.
Asubuhi wakitoka wote kazini, wakirudi jioni sisi tushaondoka, wala hujui kama nyumba ina mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na tumepata watu mashallah wastaarabu, wana heshima, si watu tu wa kukota ukota. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kuna floor ya 7 ambayo ndo tutakwenda sasa hivi inshallah kuikagua. Hii tuliweka special kwa ajili ya wageni.
Ndio.
Kwa ajili ya wageni, lakini mwanzo ilikuwa tufanye bure. Lakini baada ya vikao tulivyokaa tukasema italeta fitna kubwa, kwa sababu inawezekana mtu akaleta mgeni alafu baadaye akaja mwingine akataka kuleta mgeni, ikawa kuna wageni mara mbili tatu, akikosa nafasi itakuja kuleta picha kama kuna ubaguzi, labda mnachagua wageni na nini. Kwa hiyo tumeifanya hii itakuwa ni kwa watalipia, lakini kwa gharama ndogo sana. Labda kama apartment zinakodishwa kwa dola 150, 200 kwa siku, sisi tunaweza kumkodisha mtu kwa dola 100 ama 70 kama anachangia tu zile gharama.
Gharama ya umeme na maji na kufanya kazi
Kwa na hasa tunataka kudili na wageni wa hasa mambo ya dini, sema kama mashekhe waliokuja hawa na wengine na wengine, watafikia kwenye nyumba floor ya 7, mandhari mzuri, kila kitu kimo ndani, lakini kwa gharama nafuu sana, kuchangia usafi, umeme na mambo mengine. Ya kwanza ilikuwa ni wakati tunaanzisha jumuiya, ilikuwa tunapita pita sana kusaidia vituo vya mayatima. Hakuna kituo Dar es Salaam hii na katika mikoa ya karibu hatujakitembelea ambacho kinalea mayatima. Lakini tulijifundisha mambo mengi sana ya kiutapeli ambayo yanafanywa. Hupeleki pesa, unapeleka vyakula, unapeleka magodoro, unapeleka vitu, lakini ukienda baada ya siku mbili tatu vyakula hakuna, magodoro hayapo, yashauzwa. Kwa hiyo ina maana ile njia ya kuzuia kuwapa pesa ilikuwa si dawa. Kwa hiyo baada ya kusoma kwa muda mrefu ndio ikatujia fikra ya kuanzisha kituo chetu kile cha mayatima Kigamboni. Alhamdulillah, watoto tunawalea vizuri pale na kila kitu cha mayatima sasa hivi tunakipeleka pale, na wakimaliza sasa hivi kuna watoto kama mwaka huu mwakani tunawapeleka kwenye mahadi ya Istiqama Pemba. Kuna mahadi ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa wale watoto wakitoka kwenye uyatima tu moja kwa moja tunawapeleka kuendeleza masala ya dini, na baadaye watapata nafasi ima za kwenda Algeria au kwenda Oman kuendeleza elimu zao. Hatutaki kuwaacha tu hivi hivi. Lakini fikra ya pili ikaja hii ya hili building la wakfu ambayo ilianza fikra yake mwaka 1990, ilikuwa 99 hivi
2000,
2000 ndo tulianza, 2020 ndo tulianza kujenga hapa, 19 ndo ilianza fikra, 2020 tukaanza kujenga.
2009, 2019.
Kwa ile building limechukua kama miaka 4 hivi kuanzia fikra yake mpaka leo kukamilika, sababu tulijua kwamba itafika kipindi itakuwa tena hakuna watoaji, wanachoka, mataasisi yanakuwa mengi, magrupu yanafunguliwa. Kwa alhamdulillah ilikuwa fikra ngumu, lakini mimi na akhi Zaki tukaipenyeza mpaka ikakubalika na Allah katika taufik tukaweza kulimaliza ile building. Fikra ya tatu ikawa tupate kituo, tutengeneze msikiti ambao ndani yake utakuwa na madrasa ya kisasa ya mfano, na alhamdulillah hilo nalo limefanikiwa. Baada ya hapa tutakwenda pia kukagua. Lakini fikra yetu ya nne, inshallah tuna mpango wa kufanya hospitali.
Katibu, bado kidogo kwenye msikiti wetu tumefanikiwa kuhusu habari ya madrasa, lakini madrasa tulioipata ni ya vyumba vitatu.
Ewa ndio.
Kwa hiyo kwa mujibu wa standard tunaoitaka ile madrasa itakuwa ni ndogo baadaye, kwa sababu tutakuwa tunafundisha masomo yote kwa mujibu wa syllabus ya kimataifa katika Uislamu. Itakuwa ni madrasa ambayo ukimtoa mtoto pale anaweza kuchukuliwa na mahadi yoyote duniani, kutakuwa na certificate. Na tumeanza sasa hivi tumejaribu kufanya joint venture na wenzetu wa Andalus, kama mshawahi kuwasikia, wako Upanga. Wao watakuwa wanasimamia, lakini chini ya shekhe mkuu wa taasisi ya Firdaus, Sheikh Salum. Wao watakuwa wanasimamia, wanaendesha mitaala ya kidini ambayo itakuwa ni Kiarabu, lugha, hadithi, sira, kila kitu, lakini kitaalamu kabisa. Na baadaye tuna mpango na wenzetu wa Algeria pamoja na Masri kutusaidia walimu. Sasa hiyo kuna mambo mawili ambayo tunafikira nayo sasa hivi, kwa sababu fikra ya kwanza baada ya kumaliza ule msikiti na madrasa hiyo ndogo ilikuwa tujenge dispensary, hospitali kwa ajili ya kina mama na watoto.
Kwa hiyo kuna kiwanja cha pili pale sasa hivi tunapigana nacho kuweza kukinunua, lakini bei kidogo iko juu, hatujafanikiwa bado mpaka sasa hivi. Lakini hapo hapo tunataka tujenge mahadi ambayo ile madarasa itakuwa ni madogo, tutaacha ile kwa ajili ya watoto wadogo. Lakini pale tukimaliza, tukipata kile kiwanja karibu na msikiti pale, tunaweza tukajenga ghorofa mbili, ikawa ni yote ni madrasa full Islamic knowledge. Tutakwenda ndo kuangalia hilo.
Nataka tutambue tu uwepo walofuatana na Mheshimiwa Mwenyekiti. Sisi ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT, makao makuu Dar es Salaam, mtaa wa Samora pale. Pale mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania Dr. Sheikh Alhadi Musa Salim. Kulia kwake kule ni makamu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Muhammad Mawinda. Tumekuja wilaya ya Kinondoni hapo Firdaus inapatikana. Kwa hiyo pale ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wilaya ya Kinondoni Sheikh Majaliwa Suleiman Kauto. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tuna idara 10, idara mbalimbali, idara ya uchumi, mambo ya fedha, idara ya vijana, idara ya dini. Pale tumekuja na mjumbe wa idara ya mazingira Sheikh Ali bin Saidi Kizegero. Mimi naizungumza ni katibu mukhtas wa mwenyekiti, naitwa Abdallah Othman.
Mimi Saleh Nasr Muhammad, maana utangulizi utakuja mwanzo umekuja mwisho. Naam, lakini ndo ni katibu wa jumuiya yetu hii ya Al-Firdaus Charitable Foundation. Tunaye Sheikh Salim hapa, ni ndugu yangu huyu, yeye alikuwa imam Burundi, alikuwa imam Kongo, Kenya, sasa hivi tumemrudisha ndo katika huu msikiti ambao tunaozungumzia atakuwa imamu mkuu. Na ndugu yangu pale anaitwa Zaki Zahor Nasor Rukheishi, yeye ndo mweka hazina na afisa mipango wa jumuiya Al-Firdaus. Jumuiya ya Firdaus ina viongozi wake wakuu, nguzo ni watano. Wawili sisi tuko hapa na watatu wako Oman, lakini wote ni Waswahili wenzetu. Labda tunaweza kuwaona tu kwenye picha hii ambayo tumeiweka hapa, baadhi yao Sheikh Alhadi anawajua. Huyu ni mwenyekiti Sheikh Said Al-Khaifi, yeye ni mwenyeji wa Rufiji lakini anaishi Oman. Huyu anaitwa Sheikh Rashid Rawahi, makamu mwenyekiti, yeye ni Mdigo huyu wa Tanga, lakini yuko Oman. Halafu mimi na Sheikh Zaki maarufu tuko hapa. Huyu ni mke wa mwenyekiti, huyu ni mwenyeji wa Pemba, lakini ndo mke wa mwenyekiti wa Oman. Huyu Biraufa Riami, yeye vile vile ni katika viongozi, yeye anaishi Oman, ni mtu wa Zanzibar. Na tunaye mama yetu Umu Mselem, naye ni mtu wa Zanzibar, naye pia yuko Oman, lakini wanakipiga Kiswahili vizuri sana. Naam, alhamdulillah. Kwa timu yetu ni watu watano, watu sita, na alhamdulillah.
Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali, na hii ni neema kubwa kwa Al-Firdaus.
Naam, sahihi. Alhamdulillah.
Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, ndicho ambacho Firdaus mmekifanya.
Hakika. Alhamdulillah.
Mmefanya, Mwenyezi Mungu ameona, Mtume ameona, na Waislamu na jamii kwa ujumla wameona,
Sahihi. Hakika.
na matunda yake ndio haya ambayo leo hii ni mara ya pili.
Naam, sah.
Mara ya kwanza kabla jengo halijakamilika nikaja tukalitembelea, tukatia baraka, alhamdulillah.
Naam, sahihi. Kabisa. Alhamdulillah.
Leo Firdaus ndio hii, na walilahi alhamdu, majina yana athar,
Naam, hakika. Naam, sahihi.
majina yana athar. Fa innal jannata hiya alfirdaus, ndio ala aljinan, ndio ala aljanna min aljinan, ndio pepo ya idha sa'altumullaha aljanna fas'aluhu alfirdaus.
Firdaus, naam. Naam, sahihi. Ya juu. Firdaus, naam.
Kwa hiyo hata ofisi ya Firdaus lazima iwe katika kiwango katika dunia hii inayofanana na Firdaus ya kiwango kile ambacho akhira itazidi pepo nyingine.
Iwe katika ofisi za juu. Alhamdulillah. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo haiwezekani muwe beba jina zito hili la janna min a'la aljinan, alafu mambo yao ya hovyo hovyo.
Ewa. Naam, sah. Naam, sahihi kabisa.
Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ofisi nzuri ya viwango.
Tayyiba, naam. Naam, alhamdulillah.
Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal.
Naam, sah.
Lazima tuwe na ofisi nzuri, ofisi ambazo zinapendeza, Na hii ndio hadhara wa taqaddum, ndio maendeleo.
Naam, sahihi. Naam, sawa kabisa.
Yani tuondokane na ule udarueshi wa kujikalia tu. Yani taasisi za kidini zina ofisi za hovyo hovyo.
Naam, kabisa. Na hazina heshima.
Misikiti haina ofisi, unakuta taasisi hazina ofisi.
Sahihi.
Wengine taasisi ofisi zao ni kwenye briefcase tu, wanatembea mjini hapa na babaisha babaisha, maisha yanakwenda, lakini sio maisha ya sawa sawa.
Naam, sawa. Sahihi. Kabisa kabisa.
Ofisi isiwe unatembea nayo mfukoni, ukiulizwa wapi tunakupata hujulikani unapatikana wapi, ofisi yako iko wapi, unafanyaje kazi.
Hakika. Sahihi.
Lakini nimetembea hapa nimeona maendeleo makubwa na khidma kubwa ya Uislamu ambayo mnaifanya.
Naam, kabisa. Alhamdulillah, Allah tukubalie. Naam.
Mnafanya jambo kubwa sana, khidma kubwa. Mmejenga misikiti, lakini mnagawa misahafu, mnagawa majuzu, mnatoa huduma mbalimbali, mnatoa misaada mbalimbali. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana Sheikh Zaki, nakushukuru sana
Naam.
Lakini usisahau
na Sheikh Saleh
Naam.
kuna kituo cha mayatima na ulikifungua wewe Kigamboni kule kipo kule.
Alhinai. Kituo cha mayatima nilifungua Kigamboni, kipo.
Kipo mpaka leo.
Nakumbuka nilikwenda kufungua kule Kigamboni.
Na watoto wetu wamefanya vizuri, wengine wameenda katika sekondari nzuri zaidi.
Ndio.
Alhamdulillah ala kulli hal.
Nakumbuka nilifungua.
Zote hizi ni dua zenu na mahaba yenu nyinyi wote mashehe wetu.
Na mahaba yao kwetu. Naam.
Na chengine labda si kama sisi tuna masponsor kama awali tunawaambia, sisi hatuna watu ambao wanatushika mkono matajiri wakati tukafanya haya mambo.
Ndio. Najua, naona.
Haya mambo yote sisi ni michango ya mtu maskini 1000 moja na 500 500 ndio tumefanya kazi yote hii.
Ndio.
Lakini kitu ambacho kipo ni dua zenu na kuwa na ikhlasi ya kweli, zile pesa zitumike katika sehemu ambazo ni sahihi.
Ndio nimeona ile taratibu mnazotumia, taratibu mnazotumia na watu wamejenga imani.
Naam, kabisa. Imani, naam, kabisa.
Hakuna kitu kama uaminifu.
Naam, sahihi.
Sasa nyinyi mmeonyesha uaminifu, Firdausi mmeonyesha uaminifu.
Alhamdulillah.
Yaani kitu ambacho watu wanakitoa wanakwenda wanakithibitisha, kinaonekana kimefanya kazi.
Kabisa. Moja katika vitu Sheikh Alhadi ambayo nilikuwa tukizungumza na watu kwamba tatizo kubwa hapa kwetu halipo kwenye watoaji, liko kwenye wapokeaji.
Naam.
Hapo ndo kwenye tatizo.
Wapokeaji.
Watoaji wapo, lakini wale wanaopokea na kuzifanyia yale.
Wapokeaji wako wapi?
Sasa wakipata tu sehemu, mimi nakumbuka marehemu mzee wangu alikuwa ananiambia maneno, ameshafariki mpaka leo nayakumbuka. Anasema kibaya kinajitembeza, kizuri kinajiuza. Kwa unapofanya vizuri ni kwamba watu wenyewe wanaambiana.
Najiuza.
Sisi wanatupigia simu watu hata hatuwajui. Saleh we, natuma pesa yangu mchango. Kwa sababu anaamini kwamba hichi nakipeleka kitafanya kile ambalo.
Tafika.
Kuna mtu alitutumia sisi kipindi cha nyuma milioni 250 zake, hatumjui hatujui.
Ndio.
Anasema nataka mumjengee msikiti.
Ndio.
Msikiti wa saizi gani? Tunaambia tuna misikiti mikubwa, saizi ya kati na midogo. Anasema nataka msikiti mkubwa, tunaambia gharama yake 250. Anasema nazituma zote. Akazituma toka tumeanza mpaka tumemaliza, atakuja hajaji.
Cash.
Tunamtumia video tu.
Allahu akbar.
Wala hajatutafuta wala. Kwa sababu gani? Kaamini kwamba hichi kitu kweli kinafanyika. Na wengi mfano wao wamefanya vitu kama hivyo.
Na huo uaminifu ndio uliopotea.
Naam, kabisa, naam, ewa.
Uaminifu umepotea kwetu sisi ambao tunasimamia mambo haya.
Ewa, naam, sahihi.
Tunapofika kwenye mambo ya fedha, mambo ya mali, hapo uaminifu unapotea.
Kabisa, naam. Ewa.
Kwa hiyo tunawakatisha tamaa watoaji.
Kabisa. Sana sana, naam.
Shida tunayo hapo.
Ewa.
Leo ukiangalia hata mfano zaka, taasisi gani ya Kiislamu ambayo inasimamia zaka bidhabt?
Naam. Mtihani
Imefika mahala matajiri zaka wanazitoa wenyewe na usimamizi wanaojua wao wenyewe, hawana mahala pa kupeleka.
wenyewe, naam, sahihi. Naam, sah.
Zipo zinatajatajwa hivi moja mbili, lakini bado hazijasimama na wala hazikubaliki kihivyo. Wala Waislamu hawazijui kihivyo.
Naam, sahihi.
Hatuna taasisi kawiyan yenye nguvu Tanzania ambayo kuna watu waaminifu matajiri wapeleke zaka zao, wapeleke fedha zao, hakuna.
Naam, kabisa. Naam. Naam, sah. Kabisa. Sahihi.
Kwa hiyo inabaki kila tajiri anagawa vile anavyojua.
Naam, sah.
Atamwita shehe wake hivi, amuelekeze namna gani anatoa lile fungu, anasimamia mwenyewe kwenye ofisi yake.
Ya. Kabisa, naam. Sahihi. Ile nguvu inapungua, naam.
Lakini zaka ina utaratibu, watu waifuate kwa utaratibu. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum.
Sadaqa. Sahihi. Sah.
Lazima watu waende wakusanye
Sahihi.
na mafungu yale manane yaliyotajwa watu yawafikie.
Naam, sahihi.
Kuna makundi mengine hata hayagusi kabisa katika yale makundi manane.
Ewa.
Kuna wengine hawagusi kabisa katika zaka kwa sababu hakuna utaratibu.
Sahihi. Naam, sahihi. Na ndio maana ile zaka imekosa nguvu kutokana na kila Mmoja anagawa kivyake.
Kivyake.
Zamani ikikusanywa kwa katika Baitul Mal, alafu ikigaiwa sasa kutokana na ilmu na kiongozi asimamia pale kwa mafungu yale yana
Na hata huo ugawaji sasa uliopo sio ugawaji, umekuwa ni sadaka.
ni sadaka sahihi.
Maana unaweza kukuta kitu ambacho angeweza kupewa mtu mmoja kikamtosheleza kuzalisha, badala ya kupewa yule mtu mmoja anapewa watu 11.
Ndio. Naam. Naam, sahihi.
Yaani unakikata vipande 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 vipande,
Na kwa malengo hayafikiwi.
malengo hayafikiwi.
Hayafikiwi.
Yeye anakula tu ile, kesho aje kuomba tena.
Umesikia Sheikh Alhadi?
Kesho aje kuomba tena. Naam.
Sisi kuna bwana mmoja alitaka kutuletea hela za zaka. Zile hela Sheikh Saleh akasema hizi hela kwa mujibu ulizozileta tutazigawa sisi kwa mujibu wa dini. Sasa pesa zilizokuja ilikuwa ni za kuwapa watu wawili au watatu. Yule bwana akashazoea atie bahasha shilingi 50,000 50,000 ya watu 100. Saleh akamwambia hili litakuwa gumu kwetu sisi. Na chengine sisi kumpa mtu pesa tukaenda tukamrekodi hatuwezi. Kwa sababu kama ni zako umetuamini sisi tuzishike hizi pesa tuwagaie watu. Basi muamini Mwenyezi Mungu, sisi tutazitoa kwa mujibu wa sheria na misingi ya kidini. Basi yule bwana tukafanya mara moja, mara pili hakutuletea tena.
Inaonekana kama hakuridhika na ile
Hajaridhika kwa sababu yeye anataka zije makamera hayo, umgaie mtu shilingi 50,000 ni mrekodi yake.
ewa, alafu unamwambia hapana kabisa, ambia kuna vitu tutarekodi kweli, lakini si sababu hii wewe ni wajibu wako.
Vitu vingine hatuwezi. Kuna vitu tunaweza kurekodi lakini kuna baadhi ya vitu hatuwezi. Alafu 50,000 hata ukimpe mwalimu wa chuoni umpe 50,000, maana si ndio mtu haimtoshi hata nauli. Mtu anakaa Gongo la Mboto, anasomesha Msasani. Piga hesabu ya shilingi 2,000 tu kwenda kurudi 1,000 kwenda kurudi 1,000. Wiki moja tu ashamaliza hiyo pesa. Kwa hiyo si sadaka, si zaka, ni sadaka. Tena sadaka yenyewe ndogo dhalili sasa. Kwa hiyo bado kuna mahitaji makubwa ya elimu kwa watu kufahamu nini wajibu wa kutolea zaka. Zaka ni kama income tax manake. Ni income tax sasa. Kwa hiyo income tax utakaoitoe mara moja kasi tunavyoitoa serikali, income tax yake hawachukui nusu nusu shekhe. Serikali unaipeleka yote. Ile 30% lazima uipeleke yote ifanye kazi.
Itakayofanya kazi.
Kwa hiyo kwenye Uislamu nao wamekopi hao wenzetu katika Uislamu, lakini sisi Uislamu tunaufanya urahisi. Ndio tatizo kubwa lilokuwepo.
Tuna ukhalifu.
Lakini vile vile dunia imebadilika, tuseme upande wetu tu. Upande mwingine inaweza kaja zaka hapa. Mimi kaja zaka nikaona jirani zangu niloishi nao pale nisi hali zao nisiwasaidie, nikaenda hapa ndugu zangu. Sawa? Na ndugu zangu wengine pengine hali zao wana afadhali kuliko wale jirani zangu. Nalo ni kosa la pili hilo. Maana hata tunaona kwenye sadaka hizi mwezi wa Ramadhani watu wanawapa jamaa zao wengi kuliko hata wale watu ambao unaokaa nao mwanzo katika mtaa wako. Sababu mtaani kwako ni ndugu zako kuliko ndugu zako wa baba mmoja. Sababu wale ndo likipigwa kelele anayekuja kukusaidia nani? Ndugu jirani yako, ndugu yako mpaka atoe Gongo la Mboto gila huko lini? Kwa hiyo kuna mambo mengi yatakayowekwa sawa katika Uislamu. Haki ya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana farhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa innaka bina qadir. Ultuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma rabbana barik al-firdaus. Allahumma rabbana barik al-firdaus. Allahumma rabbana barik al-firdaus wa ahlaha ya arhamar rahimin. ووفقهم دائما في خدمة الإسلام والمسلمين. اللهم وفقهم دائما في خدمة الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا وفقهم دائما في خدمة الإسلام والمسلمين، وأعذهم من جميع الشرور وكفاية جميع الأمور، وبارك لهم في أعمارهم وأعمالهم. اللهم ربنا فاجعل جمعنا هذا جمع مرحومة، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا. فارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك بنا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا رحيم الرحماء ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Kabisa.
Hapa pana.
Mashaallah.
Alhamdulillah. Hadi karibu. Hapa bwana kuna sanduku hili. Unajivuta tu unaingiza sadaka inaingia ndani. Basi inapotea huko.
Ndio.
Naam. Huu ndio haitaki kutafuta na makapu.
Wewe sadaka yako haitaki kutafuta na makapu.
Aweke hapo, ndio ule kuja siku ile au mwingine.
Naam. Huu mwingine ni msikiti.
Ule uko
Ewa, alhamdulillah. Sehemu hii ya juu, sehemu ya Alhamdulillah, tushafanya provision za AC zote, tutakuwa na AC karibu 13 hapa ndani.
utakuja mapito.
Huu wa Firdaus. Sehemu hii ya kwanza, alafu kuna inayofuata hapo juu ndo kuna madrasa, alafu juu tena tuna uwanja mkubwa kwa ajili ya mikutano.
Ndio hapa nimepanda. Haitakuwa isihi yani kwenye ngazi.
Kuna geti hapa katikati, tunataka kujenga chumba cha kuoshea maiti ambacho ndo mambo yote yatadhaminiwa na
Weka mbali bana.
Itakuwa ni free kabisa.
Kuna wale walikuwa hataki kwenda chooni, hapo watatia
Ewa, naam. Na hapa kuna sehemu ya kutilia udhu ya nje. Alhamdulillah. Kwa tunakimbizana kimbizana kidogo ili tuweze kulimaliza mwezi wa 12 na kwenye ufunguzi inshallah tutakuwa pamoja hapa.
Basi kheri.
Naam. Sehemu za udhu ewa, pamoja na sehemu za vyoo. Ewa, tuna vyoo vinne pamoja na choo cha wageni na watu wazima kiko huku ambacho kitakuwa kinafungwa. Alhamdulillah. Kwa watu watatia udhu ndani na wengine watatia udhu nje. Alhamdulillah.
Unakumbuka Sheikh ukija huku uchafu mtupu. Makajenga mitaa yote. Kakufanya kumekuwa mjini huku sasa hivi hapo nunuliki.
Hapa Sheikh Alhadi tuna ofisi ya imamu hapa.
Hii ni sehemu ya wanawake.
Msema mtakuwa hapa eh?
Hii itakuwa ofisi ya imamu na mtakuwa na kamera zake ziko hapa na decoration yake mzuri na meza zake, kila kitu. Yeyote ana shida na imamu atapandisha hapa. Alafu hapa ndo tuko kwenye ile sehemu ya wanawake.
Na wenyewe tumewekea access hapa, kama kuna shida kwenda kwa imamu naweza akaenda.
Lakini wao wana ngazi yao kule na mlango wao huko kule. Huu tumeweka ni mlango wa dharura tu, utakuwa unafungwa huu. Wanatokea pale naam, ya. Na kuna ngazi yao ambayo inakwenda mpaka juu. Alhamdulillah. Na huku upepo upo vile vile.
Madirisha ya wazi kama vile.
Naam kabisa. Alafu na ya mwisho ndo hii hapa, alafu tunageuza inshallah.
Kazi na kwenda.
Alhamdulillah. Ya Allah.
Kazi zake lakini haziumizi. Sio za kusimama.
Tunakutana hapa, wanawake wakifika pale na wanaume
Ile pale LG nyingine.
wanakuja wanakutana hapa, ndo wanaelekea huku.
Peni pembeni huko bwana.
Hii ofisi ya mwalimu mkuu. Naam, ofisi yake iko hapa. Halafu tuna madarasa matatu makubwa. Hii darasa la kwanza kubwa, mashallah.
Ndio maana kwamba madarasa na kwa kisasa.
Alhamdulillah.
Sio madarasa ya kizamani. Alafu kuna AC pale anakula na mkeo.
Naam. Naam.
Anapata elimu yake na mkeo na kwa.
Ile eneo letu.
Hili ndo tunataka tulichukue hili.
Mtaani mazungumzo.
Tushazungumza naye, sisi tuna pesa nusu, bado nusu. Kipindi kile cha naam kabisa.
Mtaani washakubali kuna msana kupata hili.
Hapa tunataka tupachukue hapa.
Yes,
Umegombana naye kweli kweli.
Ule kwanza alizidi mita 3 kwetu. Mita 5
Ewa, mita 5 alichukua
alichukua, tulikutana naye
Kubali msikiti umekaa vizuri zaidi.
kabisa kabisa na kwa patakuwa na madawati vizuri kabisa ya kisasa na madarasa yote alhamdulillah tumpata makubwa kabisa. Alafu tuna darasa la pili, fungulia ile pale. Hili darasa la pili nalo kubwa, madirisha ya msikiti hayo
Yapo.
yako standby kwa ajili ya kufungwa tu hapo.
Oh, mashallah. Allah mubarak.
Alhamdulillah. Amin, amin. Na darasa ya tatu ipo huku. Hii ndo kubwa kuliko zote hii. Sababu imechukua na sehemu ya qibla ile. Alhamdulillah. Hizi ndo juhudi zinazofanyika hizi, naam, za umma wa Kiislamu. Alafu tunao na ofisi ya walimu vile vile. Kule kulikuwa tuna ofisi ya mwalimu mkuu, hapa tuna ofisi ya walimu wa kawaida. Nao watakuwepo hapa, wana ratibu mambo yao hapa. Naam. Hii tumeona ndo tuanze nayo, lakini inshallah baadaye yatakuja mengine makubwa yenye kufurahisha. Alhamdulillah.
Tumalizia hapo moja mwisho.
Kisha kula ng'ombe mzima, sio?
Hapa
Hapa ghorofa hii ya pili, hii hapo ya mwisho ya tatu. Hii ambayo tulikuwa nayo ni ya pili.
Hapo usipige penalty ukasujudu.
Ewa, naam.
kuna vyoo vya watoto wa kiume viwili,
Na kule kuna vituo vya watoto wa kike.
vya watoto wa kike
Naweza kupandia kule zake, alafu tukashukia hivi. Hamadi. Naam. Na maskini kawaida.
Hizi alama za asili.
Naam, kabisa kabisa. Na hizi tulizitengeneza hapa hapa hivi. Hapa hapa tumezifyatua. Hapa hapa.
huku makusudia nini?
Huku itakuwa wote wanakuja hapa, naam.
Kwa ina maana watu wa sokoni wote wanaswali hapa.
Hii maji
Wote wanakuja hapa.
Soko la Bwawani.
Soko la Bwawani.
Oh, mashallah.
Na Magufuli ndo katuheshimisha hapa na mazege haya. Naam. Najua alhamdulillah minara imeshaka.
Soko linatumika?
Hili linatumika ya. Sema bado halijachangamka sana tu, lakini linatumika.
Oh, safi sana.
Na juu minara alhamdulillah imekamilika. Na itakuwa naam, na matenki yote yatakaa pale juu.
Minara ya Kiomani hiyo.
Uwanja utakuwa wote wazi kabisa mweupe. Kuna shughuli yote ya chakula, ya mihadhara, kina mama, kina baba, chochote, kina watoto kuja kucheza cheza huku wakatoka chuoni break zile watapanda huko juu. Naam. Alhamdulillah.
Majaliwa upo Kinondoni yako hii.
Sehemu ndogo lakini tumeidesign imetoka mashaallah, vizuri, na kila sehemu inajitegemea.
Unashangaa kabisa.
Na kila floor ina sehemu za udhu na vyoo vyake.
Ndogo sana.
Kama huku kuna vyoo viwili na sehemu ya udhu ya wanawake, na kule kuna vyoo viwili na sehemu ya udhu ya wanaume. Wanajitegemea. Si lazima ukiwa na nini ushuke chini. Unamaliza katika ile ile floor ulokuwepo.
tulikata hiyo kujenga msikiti hapa.
Katibu unatosha.
Allahu akbar, mashaallah.
Mitano tena kwa katibu.
Mitano tena.
Unatosha.
Alafu akaja wenyewe wakapiga saluti wakapitisha.
Alhamdulillah.
Baadaye kila mmoja na makarama yake, Allah
Ndio.
Naam,
alomjalia.
Inshallah.
naam, sahihi, sahihi.
Kila kitu kitakwenda sawa.
Alhamdulillah.
Mungu atakubarikia. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا.
Amin, amin.
اللهم ربنا وفقنا في خدمة الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا وفقنا في خدمة الإسلام والمسلمين. اللهم ربنا وفقنا في خدمة الإسلام والمسلمين وأعذنا من كل شر وضر برحمتك يا رحيم الرحماء ويا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.